Asante sana sana kwa kuwajibika nami Viwanjani ya Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya na moja kwa moja ni kuambia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania. Pambano la Mfaume Mfaume na Ramadhan John Cena rasmi sasa kufanyika Februari 28 katika uwanja wa Kinesi jijini Dar es Salaam, wakisindikizwa na bondia Selemani Kidunda. Na vijana wa Kitanzania wameonyesha kuvutiwa na mchezo wa Kung Fu unaofundishwa na walimu kutoka China katika chuo kipya cha Black Panther kilichofunguliwa nchini Tanzania. Taarifa kamili anakuja nayo hapa Yahaya Njenge.
Waswahili wanasema eti usiku wa deni haukawii kucha. Ndivyo ilivyokuwa kwa wadau wa ngumi wakisubiri pambano la Ramadhani Kombo maarufu kama John Cena na Mfaume Mfaume, ikiwa na maana ya kuonyesha nani mbabe kati ya vitongoji viwili wanavyopatikana, yaani Manzese na Mabibo, ambapo wanatoka mabondia hao. Mashabiki lukuki waliojitokeza uwanja wa Las Vegas Mabibo kusubiri utambulisho wa pambano linalowakutanisha Mfaume Mfaume na Ramadhan John Cena wameridhishwa na tambo za mabondia hao wakiongozwa na promota J Msangi.
Mimi nawahakikishia Watanzania kwamba litakuwa ni pambano la world class fight na ni pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu sana kwa mashabiki wa mchezo wa ngumi nchini Tanzania, na mimi nawaalika wanamichezo wazalendo wa nchini Tanzania tarehe 28 uweze kuhudhuria pambano hili.
Mabibo nyumbani, Manzese jirani. Kwa hiyo sitaki kuongea mengi sana, ila kitakachotokea ndugu zangu wa Manzese, najua sio mbali Mabibo mpaka Manzese. Mtasogea tu kuja kushuhudia jeneza la ndugu yangu. Ndugu yangu yani Ramadhani Kondo najiita John Cena. Afu waga mimi sitemaji sumu kwenye midomo, mimi natemaga sumu kwenye mikono. Oya wanangu. Oya audi. Omare. Mrembo kakanyaga huko na mrembo tu. Oya. Kaingia cha kike huyu.
Huu ni utamaduni wa nchi ya China wa mchezo wa Kung Fu ambao kwa sasa unapatikana hapa nchini na unaonekana kuwavutia vijana wengi waliojiunga chuo cha Black Panther kilichoanzishwa mwishoni mwa mwaka jana hapa Tanzania.
Kwanza kikubwa ni self defense, mwenyewe kama mwenyewe, kuwa fiti, mazoezi. Mazoezi tunajua ni afya kwa mtu. Nafikiri hapa unapo tofauti na mwingine anayekaa nyumbani, ukiwa hapa.
Mchezo huu ni mzuri sana na una vitu vingi, na nimeamua kujiweka katika mchezo huu kwa ajili ya kujilinda mimi mwenyewe binafsi.
Mchezo huu niliupenda tokea mdogo, tokea ninavyoona wenzangu, yani nikapata hamu ya kufanya na mimi nione kama naweza, na nikajikuta pia naweza.
Chuo hicho tangu kimeanza hapa nchini, zaidi ya wanafunzi 1000 wameomba nafasi ya kupata mafunzo ambayo yanatolewa bure kwa vijana wa kwanza.
Wako vijana 900 waliopiga simu wametamani kufika hapa, ila Dar es Salaam wako vijana 300 na wamefika vijana 90. Lengo yetu na nia yetu, kama Marekani wameweza kuanzisha WWE na nchi nyingine zikaanzisha michezo yake, na sisi tunataka tuanzishe mchezo uliokuwepo China wa Kung Fu nchini Tanzania. Na tukisema Kung Fu, watu wengi wanaweza wakasema Kung Fu ndo mchezo wenyewe, ila Kung Fu ni neno mama. Ndani ya Kung Fu ndo kuna michezo hiyo, kuna Tai Chi, kuna michezo yote ya ngumi unayosikia ni Kung Fu.
Kufikia mwisho wa mwaka huu wanategemea kupeleka baadhi ya wanafunzi katika mashindano mbalimbali ya Kung Fu nchini China.
Asante sana Yahaya Njenge kwa taarifa hiyo, na tumalizie kimataifa. Real Madrid wanawania saini ya mshambuliaji Timo Werner kutoka Leipzig na wako tayari kumfanya Luka Jovic kuwa sehemu ya dili hiyo, wakati Manchester United wametuma ofa kwa Leicester City wakimwinda James Maddison. Taarifa kamili anakuja nayo tena hapa Yahaya Njenge.
Real Madrid iko tayari kumtoa mshambuliaji Luka Jovic pamoja na kiasi cha fedha ili kuinasa saini ya mshambuliaji wa Leipzig Timo Werner. Kocha Zinedine Zidane anajipanga kuboresha safu ya ushambuliaji ya kikosi hicho ili kumpunguzia mzigo Karim Benzema. Werner amefunga jumla ya mabao 18 katika Bundesliga msimu huu akizidiwa bao moja na kinara wa ufungaji Robert Lewandowski. Tayari Zidane amekubali kumfanya Jovic aliyejiunga na Real Madrid mwezi Julai mwaka jana kuwa sehemu ya kufanikisha dili hilo.
Na mashetani wekundu Manchester United wametuma ofa ya kiasi cha pauni milioni 45 pamoja na kiungo Jesse Lingard ili kumpata James Maddison kutoka Leicester City. Kocha Ole Gunnar Solskjaer anahitaji kuimarisha idara ya kiungo ya kikosi hicho, hivyo anaamini Maddison ni moja ya chaguo sahihi kwa mwezi Januari. Taarifa kutoka Leicester zinasema uongozi wa timu hiyo hauna mpango wa kuuza mchezaji yoyote mpaka mwishoni mwa msimu huu. Mbali na Maddison, kiungo Wilfred Ndidi naye amekuwa akitajwa kuwaniwa na vilabu vikubwa barani Ulaya.
Na taarifa hiyo inakamilisha Clouds habari usiku huu. Mimi naitwa Jacob Mbuya, kwa niaba ya Maija Zayumba na kwa niaba ya timu nzima nikushukuru sana sana wewe kwa kuwa nasi leo kuanzia saa 1:30 mpaka muda huu. Nikualike tena hapa kesho saa 1:30 za usiku. Nikushukuru sana Asia Matona kwa kusimamia kila kitu. Nikushukuru sana Seni Miayo, bila kumsahau Jose mwana hapa hapa hapa. Nikushukuru sana na Ntibashima Edward aliyopo kwenye dawati. Endelea kuitazama Clouds TV.